Ambavyo mmesikia katika vyombo vya habari mbalimbali kwamba kwa kipindi hiki Mamlaka ya Mapato inabadilisha mfumo wake wa kuleta ritani za kodi mbalimbali kwenye ofisi zetu. Na kwa sasa kama ambavyo mnajua, mfumo ambao unaenda kwenda kutumika na walipa kodi wetu ni mfumo wa electronic filing. Kwa kifupi niseme, hasa kwa wale ambao walikuwa wakileta ritani za VAT, mnajua maana electronic filing. Maana zile ritani za VAT zote zimekuwa zikija kwa mfumo wa kielektroniki kuingia kwenye mifumo yetu ya Mamlaka ya Mapato. Kwa hivyo kwa sasa, kwa kipindi hiki, matarajio ya Mamlaka ya Mapato ni kwamba ritani zote ambazo zimekuwa zikiletwa kwetu kwa mfumo wa physical, kwamba unaleta pale ofisini physically, kwa sasa hautatumika tena, na mfumo utakaotumika ni huo wa kielektroniki. Manake ni kwamba mlipa kodi utakaa ofisini kwako, utatuma ritani husika kwa muda husika, na mfumo wetu wa mamlaka utapokea ritani hiyo na utaitakata, na hapo hapo utaweza kupata matokeo ya kuleta hiyo ritani yako kwa mfumo huo wa kielektroniki. Mtakumbuka huko nyuma jinsi ambavyo tumekuwa tukitaabika nyie walipa kodi wetu pamoja na sisi ndani ya mamlaka, kwa jinsi ambavyo hasa kwa walipa kodi wetu nyie wa mkoa wa Pwani, ninatambua kwamba consultants wenu wengi wapo nje ya mkoa wa Pwani. Hivyo walikuwa wakitaabika kufika physically katika ofisi zetu hizi na kuleta ritani. Kwa hivyo mfumo huu mpya wa kielektroniki utatuwezesha kufupisha huo muda wote wa physically kutoka maeneo yetu na kufika ofisini kwetu na kusubiri huduma ya kuchakata hiyo ritani yako na kupata majibu yako kwa wakati. Kwa hivyo ule muda wote ambao mmekuwa mkileta ritani zenu za mwaka, mwisho wa mwaka final returns, na kusubiri matokeo ya kupewa assessment na kupewa control ya kwenda kulipia, huo muda wote ambao mlikuwa mkiupoteza kwa sasa hautakuwepo. Kwa hivyo kwa convenience yenu mtaweza kutumia mfumo huu wa kielektroniki kutuma ritani zenu mkiwa mmekaa kwenye convenience za ofisi zenu na kupata matokeo baada ya mifumo yetu kuchakata hizo ritani zenu kwa muda mfupi sana. Kwa hivyo kwa changamoto hizo ambazo tulikuwa tukizipata huko awali, tunategemea kwa mfumo huu basi hizo changamoto zote hazitakuwepo.
Leo hii tupo hapa kwa mkuu wa mkoa tukikutana na wafanyabiashara mbalimbali ndani ya wilaya ya Kibaha ambao wanawasilisha ritani mbalimbali za kodi. Mamlaka ya Mapato kupitia dhamira yake ya kurahisisha ulipaji wa kodi imeanzisha mfumo mpya wa kuwasilisha ritani za kodi kwa njia ya mtandao ambayo inaitwa e-filing. Mfumo huu wa e-filing unamwezesha mlipa kodi kuwasilisha ritani zake mbalimbali za kikodi kwa njia ya mtandao bila kufika ofisi za TRA, jambo ambalo awali lilikuwa ni changamoto kwa sababu mlipa kodi alikuwa analazimika kuja ofisini kwetu aweze kugongewa mihuri ritani zake ndio aweze kwenda kulipa. Lakini kwa sasa atafanya mambo hayo akiwa ofisini kwake kwa kupitia mtandao. Lakini kupitia mfumo huu pia tunasema kwa njia moja au nyingine muda wa kufaili zile ritani na wenyewe kama umeongezeka. Ingawa sio kwa sheria, sheria iliendelea kusema tu. Sheria ilikuwa inasema kufaili ritani hiyo kwa mfano tarehe 7, amini mwisho wa mwezi, tuchukulie mfano ni mwisho wa mwezi labda. Lakini ule mwisho wa mwezi kwa kuwa tunafaili ritani zile manually, kwa mtu alikuwa anatakiwa aje muda wa kazi ili ritani yake iweze kupokelewa. Lakini kumbuka muda wa kazi ulikuwa unaisha kabla ile tarehe kuisha. Kwa hiyo kuna sehemu ya tarehe ile ambayo angeweza kufaili ritani yake bila labda adhabu, lakini kwa sababu ofisi imefungwa basi naye anashindwa sasa kufaili ritani kwa muda. Lakini kwa kupitia sasa mfumo huu, kwa sababu ni electronically, yeye anao uwezo kufaili ritani yake muda wowote hata ikiwa saa 5 na dakika 59 usiku na bado asipate penalty. Lakini ungekuwa mfumo wa awali wa kuja ofisini saa 5 na dakika 59 watu ofisini wangekuwa washatoka, na jambo ambalo lingemletea changamoto.
Kwa hiyo mfumo huu umeleta nafuu kwa walipa kodi, lakini hata kwa upande wa mamlaka ya mapato, kwa sababu mtu akifaili hizo ritani zake, ile kazi sasa ya kuziingiza zile taarifa katika mifumo ya kikodi ili kupata makadirio na kuweza kwenda kulipa, kazi zile zote zinafanyika moja kwa moja anavyowasilisha ritani yake na makadirio yanatoka. Jambo hili litatutolea makadirio mapema na mtu kuweza kulipa kodi yake mapema. Tutoe tu wito kwa wafanyabiashara amini wanaowasilisha ritani mbalimbali za kodi, kwanza kuuelewa mfumo, kwa sababu kila jambo jipya linapokuja linakuja na changamoto zake. Sasa watu kwanza wawe tayari. Changamoto ya kwanza kabisa ni utayari wa watumia huo mfumo, kwa sababu watumiaji wa kwanza kabisa ni wao kama wafanyabiashara, kama wanaofaili ritani. Na leo hapa tumewaelekeza namna mfumo unavyofanya kazi, namna wao wanavyotakiwa kufanya ili mfumo uweze kupokea returns zao, na wameonyesha kuelewa, na pale watapopata changamoto wameelekezwa namna gani ya kufanya ili waweze kuwasiliana na mamlaka ya mapato na kuweza kuwasilisha returns zao mapema. Kwa hiyo mfumo huu unalenga kuboresha huduma, kwa maana watu wafanye uwasilishaji wa ritani online, lakini pia tunaamini sasa kwa kuwa huduma zitakuwa ni rafiki, basi itatupelekea ule ulipaji wa kodi kwa hiari kutokea, jambo ambalo ndio mamlaka inapambana nalo kuhakikisha kwamba ulipaji wa kodi unakuwa kwa asilimia kubwa, ili sasa gharama za ukusanyaji wa kodi ziwe nafuu na mwisho wa siku taifa kama taifa liweze kupata mapato na kuweza kupiga hatua katika maendeleo katika nyanja mbalimbali za kiuchumi, kijamii, kitamaduni na kadhalika.
Kikubwa kama wenzangu walivyoeleza kwamba mfumo huu umekuja kurahisisha ulipaji kodi wa hiari na uwasilishaji wa taarifa za mlipa kodi, tukimaanisha ritani katika Mamlaka ya Mapato Tanzania. Kwa hivyo, kwa nini tumetoa mafunzo? Mafunzo ni njia mojawapo ya kuwasaidia walipa kodi wetu kuuelewa mfumo kwa haraka na kuweza kuutumia na kutekeleza matakwa yao ya kisheria ya kuwasilisha ritani ndani ya wakati na ndani ya matakwa ya sheria. Mfumo unafanya ni kwanza cha kukumbuka hapa ni kwamba mfumo wetu ni rafiki, ni rahisi kujisajili, lakini unahitaji awe na taarifa yake ya namba ya utambulisho wa mlipa kodi na atatakiwa kujisajili kwenye mfumo. Na baada ya kujisajili kwenye mfumo, kama ni mtu binafsi anayefanya biashara na anastahili kutuma ritani, ataanza kutuma ritani kwa kuanzia yeye mwenyewe. Lakini kama ni taasisi, nikisema taasisi namaanisha labda kama ni limited company au na taasisi zingine ambazo zinatakiwa kuwasilisha ritani kwa mujibu wa sheria ya kodi ya mapato na kwa mujibu wa sheria ya uendelezaji ufundi stadi, yani SDL, atamchagua mwasilishaji wa ritani kwa niaba ya kampuni kwa mujibu wa kifungu namba 37 cha sheria ya usimamizi wa kodi kama kinavyomhitaji kwamba ritani atakuwa ya taasisi itawasilishwa na kusainiwa na mtu ambaye hayuko kwenye uwezo wa kufanya maamuzi kwa niaba ya kampuni, na kampuni itastahili kumteua mtu huyo kwa niaba ya kampuni na kuwasilisha ritani. Hivyo basi huyu mtu atatakiwa naye kujisajili kama mtu mwingine binafsi na kuanza kutumia mfumo kwa kuwasilisha ritani za kampuni kwa niaba ya kampuni. Na katika kuwasilisha ritani hizi, maana yake mlipa kodi wetu atapata assessment ambayo kwa tunaita hati ya madai ambayo itakuwa na tax debt number ambayo inamruhusu sasa yeye kutumia assessment hiyo kwenda kutengeneza hati ya malipo kwenye mfumo wetu mwingine ambao unaitwa Revenue Gateway System, na akipata hiyo control number anaweza kulipa kwa njia yoyote, za benki au kwa simu, kwa sababu kadri tunavyoenda tunarahisisha ulipaji wa kodi. Hivyo kupitia mfumo huu tumerahisisha pia upatikanaji wa hati ya madai au assessment ambayo inampelekea mlipa kodi sasa aweze kulipa kodi yake stahiki na haraka iwezekanavyo na kuepuka adhabu na faini mbalimbali ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Mafunzo haya ya e-filing system ni mafunzo mazuri sana, na kwa kweli kwa jinsi nilivyokaa na hawa wakufunzi wetu tumeona ni mafunzo mazuri sana yanayostahili katika kukusanya kodi na kuharakisha kutoa taarifa mapema TRA. Ni taarifa nzuri sana, ni taarifa nzuri sana. Kwa kweli tunatakiwa tufate kuliko kutumia hizi karatasi za kawaida kila saa kujaza makaratasi na kupeleka. Kuna hatari kidogo ya kwamba unaweza ukakosea, ukapoteza taarifa zinazotakiwa, lakini ukiwa unatumia hii filing system Ambayo sasa hivi imeanzishwa na TRA, tuna uhakika wa taarifa kwenda vizuri na matokeo yatakuwa mazuri na ukusanyaji wa kodi utakuwa mzuri kabisa.
Mfumo kiujumla naona yani utapunguza matatizo mengi kwa sababu ita save time kwanza. Returns zitakuwa filed on time compared to zamani, kwa sababu iyo kutoka utoke ofisini mpaka ufike ofisi za TRA, na sometimes unaweza ukafika pale wakakwambia system iko chini, system inasumbua. So hii itakuwa nzuri zaidi kwa sababu wamesema pia itakuwa 24 hours, mtu anaweza akafaili muda wowote ambao anaupata. Kwa hiyo pia naona itaongeza mapato kwa sababu kama hivyo walivyosema, kama PAYE watapata na TIN number, it will be easier ku track wanaolipa tax na wasiolipa pia. Kusema kweli ni costful, yani inaongeza sana cost kwenye nani, na hii inasababisha pia non compliance. Yani mtu akifikia kwamba nishachelewesha nipeleke nipigwe penalty, yani it's better usubiri kwa muda zaidi than kupeleka pale pale. Kwa hiyo yani naona itapunguza pia na watu kupiga sana penalty, kwa sababu nishakwambia hii ina save time, kwamba mtu akishamaliza ile anaweza akasubmit muda huo yupo ofisini, yani kashamaliza kashaza kisha akazituma. Ukiangalia zamani kwa mtu mpaka ufike kule, unaweza ukafika kule ukakuta foleni, foleni iishe, wewe ndo uhudumiwe. Kwa hiyo naona hii hapa ni nzuri zaidi.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza Afrika Sana. The Atriums. We are here to serve you.